Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: PopeFrancis aelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ziara ya kihistoria ya siku tatu. Baadaye tunamulika kiini cha kupungua kwa fedha zinazotumwa nyumbani na Waafrika wanaoishi na kufanya kazi huko ng'ambo. Na kisha Rais wa Belarus Alexander Lukashenko, ambaye pia ni mshirika wa karibu na Rais wa Urusi Vladimir Putin, atua Zimbabwe. Kuna nini? Tegea, tutakueleza. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. So dakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Sasa kiwango cha fedha zinazotumwa na Waafrika wanaoishi ng'ambo hadi hapa barani kiliongezeka kwa asilimia 5 mnamo mwaka 2022 hadi kufikia dola 626. Hata hivyo, kwa mujibu wa bilioni 626 kunradhi. Hata hivyo, kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia, idadi hii iko chini ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 10 mwaka uliotangulia. Hii haileti matumaini makubwa kwa sababu duniani kote mtu mmoja kati ya 9 hutegemea fedha zinazotumwa na jamaa na marafiki wanaofanya kazi huko ng'ambo. Sasa mwaka huu benki hiyo inakadiria kuwa huenda fedha hizo zikapungua zaidi kutokana na hali ngumu ya uchumi, na mojawapo wa sababu kuu ni hii: asilimia 45 ya watu wanaoishi ng'ambo wanasema sasa watatuma fedha kwa jamaa wa karibu tu na wala sio marafiki wala jamaa ambao hawana uhusiano wa karibu. Aidha, wengi wao wamelazimika kufanya kazi za ziada ili kukabili hali, na hii ni kwa mujibu wa shirika la World Remit. Sasa awali nimezungumza na Kenneth Odiwuor ambaye ni meneja wa mawasiliano katika shirika la kimataifa la uhamiaji katika Umoja wa Mataifa. Nimeanza kwa kumuuliza kiini cha kushuka kwa ukuaji wa fedha zinazotumwa nyumbani kutoka ng'ambo. Tumsikize.
Fedha zinazotumwa kutoka ng'ambo kuja bara la Afrika hazijapungua vile, hali imepungua kidogo kwa ajili ya janga la corona, ukosaji wa pesa za kigeni na ile bei ya kutuma pesa wale wanatuma pesa kutoka nchi za nje kwa familia zao huko nyumbani Afrika ni bei ghali mno. So hiyo ndio maana inafanya pesa zinazotumwa kupungua kiasi.
Na umezungumzia gharama ya maisha na vile vile umezungumzia gharama ya kutuma fedha hizi. Je, Waafrika wanaoishi ng'ambo wanawezaje kuwasaidia jamaa zao wanaowategemea?
Wale wanaishi ng'ambo wanaweza kusaidia wanaowategemea huku barani Afrika kwa kutumia hizi hela, pengine kuwasaidia pia kuanzisha biashara ili isiwe wanategemea hizi pesa wanaotumiwa kutoka ng'ambo. Na pia kutuma hizi pesa kwa kila mara. Lakini unajua kusaidia watu ni ile wa kufundisha, wanaweza anzisha biashara ndogo ndogo ili wakuwe wanategemea inapo pesa zinazotumwa kutoka nje zinakosekana.
Na serikali zinaweza kuchukua hatua gani kuhakikisha fedha zinazotumwa barani Afrika zinakuza uchumi?
Ile serikali inaweza fanya ni kuboresha zile data kuhusu utumaji wa pesa. Kwa sasa hakuna data mzuri ya kuonyesha ni pesa ngapi zinatumwa. Kuna nchi zingine ziko na ile data, lakini nchi nyingi za Kiafrika hazina hizo data, ni pesa ngapi zinatumwa. Na pia kurudisha chini ile kiasi ya gharama wale wanaotuma pesa wanahitaji kulipa kutuma pesa, na pia serikali zinaweza kuweka mikakati ya kutumia teknolojia ili wale wanatuma pesa nyumbani kutoka nchi za ng'ambo kuja bara la Afrika wakuwe wanatumia teknolojia ili kurudisha gharama chini ya kutuma pesa.
Na kwa wale ambao wako hapa Afrika na wanategemea fedha hizi, wanaweza wakafanya nini ili kujimudu kimaisha?
Shirika la uhamiaji IOM inafanya kazi kwa karibu sana na serikali za huku Afrika kupata data ile niliyosema ya pesa zinazotumwa kutoka ng'ambo, na pia Kufanya na mawizara za leba katika kila nchi ili kusaidia kupata zile data na kuboresha maisha ya wale Waafrika wale wanaishi kwa nchi zingine za ng'ambo.
Tukiachana na hayo sasa, tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na kimataifa, ambapo PapaFrancis Jumanne hii anatarajiwa kutua katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mamlaka nchini humo imetangaza Jumatano kuwa siku ya mapumziko katika mji mkuu Kinshasa ili kuwaruhusu Wakatoliki kuhudhuria misa inayoongozwa na PapaFrancis katika uwanja wa ndege wa Ndolo. Papa huyo atasalia Kinshasa hadi Ijumaa kabla ya kusafiri hadi mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba. Na jeshi la DRC limewaamuru kuondoka nchini humo maafisa wa Rwanda waliokuwa wanachama wa kamandi ya vikosi vya kanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyoko Goma. Msemaji wa jeshi hilo amesema hatua hii imechukuliwa kwa sababu za kiusalama. Mvutano kati ya Kigali na Kinshasa ulizidi kuwa mbaya wiki iliyopita wakati jeshi la Rwanda lilipopiga kombora ndege ya kivita ya Kongo. Na Afrika Kusini inazingatia kutangaza tatizo la ukosefu wa umeme nchini humo kuwa janga la kitaifa. Rais Cyril Ramaphosa alisema chama tawala cha ANC kimependekeza hili ili kuhakikisha kuwa rasilimali za kutosha zimetengwa ili kupunguza tatizo hilo. Nchi hiyo imekuwa ikikabiliana na uhaba wa umeme unaodaiwa kusababishwa na ufisadi pamoja na kuzorota kwa miundombinu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde kiini cha ziara ya rais wa Belarus nchini Zimbabwe. Tuelekee nchini Zimbabwe sasa, ambapo rais wa Belarus Alexander Lukashenko aliwasili Jumatatu kwa ziara ya siku tatu ambayo inatarajiwa kuinua uhusiano baina ya nchi hizo kwa kiwango cha juu zaidi. Nchi ya Belarus ilianza uhusiano wa kidiplomasia na Zimbabwe mnamo mwaka 1992. Rais Lukashenko na mwenyeji wake Emmerson Mnangagwa wanatarajiwa kutia saini mikataba katika sekta za nishati, viwanda, uchukuzi, kilimo na madini. Kwa sasa Zimbabwe inapokea ufadhili kutoka Belarus kupitia mifumo miwili ya zaidi ya dola 100 kwa ajili ya kuboresha sekta yake ya kilimo. Nchi hizo mbili pia ni washirika wa karibu wa Urusi. Belarus imeunga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine huku Zimbabwe ikidai kutoegemea upande wowote. Sasa ziara ya Rais Lukashenko ni ya kwanza aina yake barani Afrika, huku taifa hilo likijaribu kuimarisha ushawishi wake duniani. Tukisonga mbele na kuachana na hayo sasa, chini ya wiki mbili zijazo, wananchi wa Nigeria wataacha kutumia noti zilizokuwa zikitumika nchini humo kwa zaidi ya miaka 20 sasa, na badala yake kuanza kutumia noti mpya zilizochapishwa kwa matrilioni. Hatua hii inajiri katika nyakati mbaya za kiuchumi, kukiwa na mfumuko wa bei kwa zaidi ya asilimia 20. Aidha, watu wanahangaika kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha. Tazama.
Foleni ni ndefu, wanatafuta nafasi kwa mlinzi getini waruhusiwe kuingia ndani. Wana shauku kuu ya kuondoka. Milolongo ni mirefu kila siku nje ya vituo vya visa mjini Lagos. Inakadiriwa kuwa kiasi cha watu 150 wanahama nchi kila siku. Mbunifu wa mitindo Oroma alikuwa anaishi Nigeria, lakini amehamia London na familia yake mwaka jana. Kuongezeka kwa gharama za maisha Nigeria ilikuwa ni moja ya sababu zilizomfanya kuhama.
Our money was buying us way less than it was.
Pesa zetu hazikutosha kununua vitu ikilinganishwa na mwaka jana, hivyo kwa mwaka mmoja kila kitu kimepanda mara tatu. Basi unawezaje kumudu maisha? Unafanyaje? Unaondoa nini kwenye bajeti? Na tayari umeshajaribu kujinyima.
Kama ilivyo kwa nchi nyingine, uchumi wa Nigeria bado unasuasua kutokana na janga la korona na vita vya Ukraine. Lakini kukosekana kwa usalama na sera zilizopo zinazuia uagizaji wa chakula nje na kuharibu mambo hapa.
I've cut down on my
Mimi na familia tumepunguza kiasi cha chakula. Badala ya kula mara tatu kwa siku, sasa tunakula mara mbili.
Nakuja sokoni kila siku na gharama za vitu zinatisha.
In fact, as you stand like this,
Kwa kweli, unasimama kama hivi. Siku za nyuma wateja wanakukimbilia, lakini sasa huwezi kumwona mtu.
Licha ya nchi kuwa na uchumi mkubwa zaidi barani Afrika, huduma za jamii ni kama vile hazipo Nigeria. Hivyo mashirika kama hili la chakula linalofadhiliwa kibinafsi mjini Lagos wanajaribu kusaidia kadri wanavyoweza.
I came because I'm a widow.
Nilikuja kwa sababu mimi ni mjane na nina watoto watano. Tunahitaji msaada kwa sababu vitu vimepanda gharama sokoni. Kuna wakati watoto wanalala na njaa.
Watu wanaojitolea katika shirika hili la chakula kwa hisani wanatoa msaada kwa kila mmoja. Watu wawili kati ya watatu hapa wanaishi katika umaskini, na idadi ya watu wanaoshinda na njaa inaonekana kuongezeka zaidi.
Tukiachana na hayo, baada ya wiki za kusitasita, Ujerumani imekubali kupeleka mizinga miwili ya Leopard nchini Ukraine katika kile ambacho Kiev inataraji kuwa itakuwa hatua ya kubadilisha hali kwenye uwanja wa vita. Kansela Olaf Scholz alitangaza uamuzi wa kutuma vifaru 14 na kuruhusu nchi nyingine kutuma vyao pia katika mkutano wa baraza la mawaziri. Esther Kahumbi anaarifu zaidi.
Umekuwa karibu mwaka mmoja wa dhiki na uharibifu mkubwa, vifo vya kikatili na kukata tamaa nchini Ukraine. Ndio mapigano mabaya zaidi kuwahi kutokea Ulaya tangu baada ya vita vya pili vya dunia. Jaribio la Urusi kutatiza mwelekeo wa siasa barani Ulaya. Lakini Jumatano, msaada ambao Ukraine imekuwa ikiomba kwa muda mrefu ulifika.
Sasa tutapeleka vifaru vyetu aina ya Leopard 2 nchini Ukraine. Tunafanya hivi baada ya majadiliano ya kina na washirika wetu wa kimataifa. Ni sahihi kwamba hatukuharakisha kufanya maamuzi haya.
Kwa muda mrefu washirika wa Ujerumani walikuwa hawana tena uvumilivu. Mataifa mengi barani Ulaya wanamiliki vifaru hivi vilivyotengenezwa na Ujerumani. Ni thabiti na imara. Lakini haki zote za kuuza nje ya nchi zinamilikiwa na Ujerumani. Kwa hivyo, mataifa kama Poland ambao wanataka kuisaidia Ukraine hawangeweza kufanya hivyo bila idhini kutoka kwa Ujerumani. Lakini sasa hatimaye huenda wakapokea vifaru kadhaa. Shinikizo kutoka ndani na nje ya nchi pia zilimshawishi Kansela Scholz.
Kile ambacho Urusi inakifanya kwa Ukraine ni kibaya mno, lakini kutuma vifaru vya Ujerumani, ukizingatia historia yetu, hilo sio wazo zuri.
Nililelewa baada ya vita vya Ujerumani. Ilikuwa sahihi kutafakari kuhusu wazo la kupeleka silaha, lakini sasa nafurahi kwamba tunafanya hivyo.
Nina wasiwasi sana na yote haya. Nina hofu kuhusu hatua ambazo Putin atachukua.
Kansela Scholz ana hofu zaidi ya Urusi na alitaka Marekani itume vifaru vyake vyenye uwezo mkubwa vya Abrams nchini Ukraine. Na Rais Biden ameahidi kupeleka vifaru 31. Wakati wa vita baridi, tishio la shambulio la nyuklia lilikuwa hai, na sasa huku wengi wakisherehekea uamuzi wa Olaf Scholz, wengine ikiwemo watu wenye ushawishi katika chama chake wanaonya kuwa mzozo huu sasa huenda ukazidi na kutisha maisha kupita mipaka ya Ukraine.
Mimi ni Peter Mwangangi, kwa heri.